Mwanaharakati na mkurugenzi wa GH Foundation Golisen Malisa ameendelea kuripoti katika ofisi za mkuu wa upelelezi mkoa wa Kilimanjaro RCO kutokana na tuhuma za uchochezi zinazomkabili. Malisa amesema amejipanga kukabiliana na tuhuma hizo na atataka kesi yake ipelekwe mahakamani. Ikiwa ni mara ya pili sasa leo Juni 27, 2024 Malisa ameripoti kituoni hapo baada ya kupewa dhamana Juni 8 mwaka huu. Hata hivyo, Malisa alikamatwa Juni 6, 2024 muda mfupi baada ya kesi iliyokuwa inamkabili yeye na meya wa Dar es Salaam wa Ubungo Boniface Jacob kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusafirishwa hadi mkoani Kilimanjaro akikabiliwa na tuhuma tatu. Anakabiliwa na tuhuma tatu za kuchapisha taarifa za uchochezi kuhusu mauaji ya Beatrice Minja, mkazi wa Rombo, aliyedaiwa kuuawa na mtu aliyefahamika kwa jina la Paul Tarimo, na tukio la mwanafunzi anayedaiwa kuuawa kwa kichapo Moshi. Tuhuma nyingine ni kutoa taarifa bila kibali kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusu walimu waliokuwa wakisahihisha mitihani ya kidato cha nne Januari mwaka huu kuhusu kutolipwa posho zao. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuripoti kituoni hapo, Malisa amesema kama polisi waliweza kumkamata na kumfungulia mashtaka, anaamini wamefanya upelelezi wa kutosha, hivyo atataka shauri lake lipelekwe mahakamani. Tangu tumefika polisi tumekuwa tukipewa muda wa kuja kuripoti kwa sababu upelelezi wamesema bado unaendelea. Kwa hiyo leo nimefika polisi kuripoti ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Kilimanjaro RCO, na baada ya mazungumzo tumetupa tena muda wa wiki 2 kwamba tuje kuripoti tena. Amesema wanataka sheria ifuate kama utaratibu wa kisheria unavyosema kwamba polisi anapomkamata mtuhumiwa ni vizuri wakampeleka mahakamani kwa sababu hawezi kumkamata mtuhumiwa halafu ndio aanze upelelezi. Hivyo mashauri yote matatu ambayo nakabiliwa nayo bado hajapelekwa mahakamani na maelezo ni kwamba upelelezi haujakamilika. Tunaamini polisi wana mafunzo na wanatekeleza sheria kwa sababu wana mafunzo. Hatuamini kwamba wanaweza kumkamata mtu halafu ndio wakaanza kupeleleza. Tunaamini wamefanya upelelezi wa kutosha, kwa hivyo watupeleke mahakamani na sisi tupo tayari kukabiliana nao mahakamani. Tulitarajia leo upelelezi umekamilika na tuende mahakamani, maana tulikuwa tumeshajipanga na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kukabiliana nao mahakamani. Akizungumza mmoja wa mawakili wake Dickson Matata ameliomba jeshi la polisi kupeleka kesi hiyo mahakamani, hatua ambayo imedai itaondoa usumbufu kwa wateja wake kuripoti polisi kila baada ya wiki 2. Tulitegemea wakati wanamkamata wangekuwa wameshakamilisha upelelezi na kumfikisha mahakamani, lakini cha kushangaza na leo tena tumepewa ngonjera ile ile, upelelezi haujakamilika na tunatakiwa kuripoti Julai 11, 2024, amesema Matata. Ameongeza kusema sisi tupo tayari, tutakuwa kuripoti, lakini leo tumeondoka tukiwa tumewasisitiza na kuwaomba polisi kwa kufuata weledi wa kipolisi wahakikishe ndani ya muda ambao wametupa wa wiki 2 waweze kukamilisha upelelezi na tutapokuja tuweze kwenda mahakamani. Aidha, amesema polisi kwa sasa ndio wenye kesi na wao hawana uwezo wa kuwasikiliza au kuwalazimisha kuipeleka mahakamani, lakini watakaporudi Julai 11 wataona cha kufanya ili kuweza kuvuka. Tutakapofika siku hiyo, kama watakuwa bado wanaendelea na hiyo ngonjera ya upelelezi haujakamilika, tutaona nini cha kufanya, kwa sababu huyu ana dhamana na haki ya dhamana ni mtu aendelee kufurahia uhuru wake mpaka pale mahakama itakapothibitisha tofauti. Lakini hiki kitendo cha kuja kuripoti kila mara baada ya wiki 2 ni kama vile amekuwa mfungwa na kinaondoa ile amani halisi ya dhamana. Hivyo tunajua ni namna gani tunavuka mto itakapofika hiyo Julai. Mimi ni Ezekia Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mimi naitwa Golisen Malisa, ni mtetezi wa haki za binadamu ambaye nilikamatwa na jeshi la polisi mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 6 na kaletwa Kilimanjaro kwa ajili Ya kusomewa mashtaka waliodai kwamba nakabiliwa nayo. Nakabiliwa na mashtaka matatu ambayo polisi walieleza. Mawili yanahusu kutoa taarifa ambazo si za kweli ambazo zilileta taharuki kwenye jamii, na shtaka moja ni kutoa taarifa bila kupata kibali, lile ambalo linahusu NECTA. Kwa hiyo tangu tumefika polisi tumekuwa tukipewa muda wa kuja kuripoti kwa sababu upelelezi wanasema bado unaendelea. Kwa hiyo leo tulifika tena polisi kuripoti katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO, na baada ya mazungumzo wametupa tena muda wa wiki 2 kwamba tuje turipoti. Kwa hiyo shauri hili bado halijapelekwa mahakamani. Mashauri yote matatu ambayo wameyafungua bado hayajapelekwa mahakamani, na maelezo ni kwamba upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo nafikiri wakili wangu ataeleza vizuri zaidi, lakini tunataka sheria iweze kufuatwa kama ambavyo utaratibu wa kisheria unaeleza kwamba polisi wanapomkamata mtuhumiwa ni vizuri wakampeleka mahakamani, kwa sababu huwezi kumkamata mtuhumiwa alafu ndio ukaanza kufanya upelelezi. Kwa hiyo tunaamini kwamba polisi wana mafunzo na wanatekeleza sheria. Kwa hiyo kwa sababu wana mafunzo, hatuamini kwamba wanaweza kumkamata mtu alafu ndo akaanza kupeleleza. Kwa hiyo kama waliweza kutufungulia yale mashtaka, tunaamini wamefanya upelelezi wa kutosha. Kwa hiyo watupeleke mahakamani na sisi tuko tayari kwenda kukabiliana nao mahakamani. Tarajia leo upelelezi umekamilika, tuende mahakamani na tulikuwa tumeshajiandaa kwa ajili ya kwenda kukabiliana nao mahakamani. Tunafikiri polisi wafanye mchakato wa kuharakisha swala hili ili sasa hatua zingine za kisheria ziweze zikachukuliwa, na kama wanaona hakuna ushahidi basi waachane nalo.
Kwa majina naitwa Wakili Dickson Matata. Mimi ni wakili mmojawapo kwenye jopo la mawakili ambao wanamsimamia na kuhakikisha wanalinda haki za mtuhumiwa Malisa Godlisten. Kimsingi mimi kama wakili ambaye wajibu wangu ni kuhakikisha nasimamia na kutetea haki na uhuru wa mteja wangu. Leo tumeripoti kama tulivyoambiwa tulipoti na polisi, na tulipofika polisi leo tumekuta upelelezi haujakamilika kama ambavyo imekuwa ikitokea mara kwa mara tangu alipokamatwa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024, na hii sasa ni karibia mara ya 4 tumekuwa tukija kuripoti na bado tumekuwa tukiambiwa vile vile ngonjera ile ile ya kwamba upelelezi haujakamilika kwa makosa ambayo kimsingi tulisema na leo ninasema ni makosa ambayo kama kweli angekuwa ni makosa kama wanavyodai yalitokea mwaka jana. Kwa hiyo tungetegemea mpaka wanamkamata wangekuwa walishajikamilisha kwa upelelezi na kumfikisha mahakamani, lakini cha kushangaza ni kwamba na leo pia tumepewa ngonjera ile ile kwamba upelelezi haujakamilika. Ni leo tumeondoka tukiwa tumewasisitizia na kuwaomba polisi kwa kufata uweledi wa kipolisi wahakikishe ndani ya huu muda waliotupa wiki 2 wamekamilisha upelelezi, na tutakapokuja tuweze kwenda mahakamani. Tunasema twende mahakamani kwa sababu sisi hatuwezi kuwalazimisha polisi kufuta kesi, ila sisi tunajua tuna haki ya mtuhumiwa wetu kufikishwa mahakamani ili akajibu mashtaka. Kwa hiyo sasa tunategemea sana kwamba polisi ndani ya hizi wiki 2 watakamilisha upelelezi wao. Kama kweli wanaona sisi tunaona hakuna makosa, lakini kama kwao wao wanaona ana makosa mteja wetu kama wanavyodai, basi tutakapokuja tuweze kufika mahakamani ili mteja wetu aweze kupata haki. Tukumbuke kwamba huyu ni mtu mwenye familia yake, ni mtu ambaye anafanya kazi, ni mtu ambaye anatoka Dar es Salaam anakuja huku. Sasa kitendo cha kuwa anakuja ndani ya wiki moja, wiki 2 mara kwa mara ni kama vile kumtesa na haina haki au haileti uhuru wake, hasa ukizingatia kwamba nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na inayoheshimu utawala wa sheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.